Mwisho namalizia, viongozi wa dini, viongozi wa dini, viongozi wa dini. Haya si mashindano ya dini, haya si mashindano ya kutafuta radhi za Mungu, haya ni mashindano ya maoni. Fulani aweza kunisahilishia katika kupata maisha. Hatufai kuwabagua watu au kujiingiza. Tumuogopeni Mungu viongozi wa dini, tumuogopeni Mungu viongozi wa dini. Letu sisi ni kuwa nasihi, aliyepata kumwambia faliyuinka Allah, Mungu akusaidie usimame kwa majukumu, na aliyokosa ni kumwambia mshukuru Mwenyezi Mungu alikuondoshea jukumu. Lakini leo kuna watu viongozi wa kidini wametoa kifua mbele, sisi fulani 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 fulani, tunajua tutachukua majukumu. Hawa wanaoshindana hawakuambiwa na Qur'ani shindaneni. Mungu kweli, Mwenyezi Mungu alinena katika Qur'ani, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, lakini rudia uangalie ni mambo gani. Limithli hadha falyamalil, ni mambo gani? Ni haya ya uchaguzi. Viongozi wa dini tuweni, tumuogopeni Mola wetu, tumtunge Mola wetu, tusitake radhi za viongozi, tutake radhi za Mola. Kuna viongozi wa dini hataki kujua Mungu wao nini, fulani atatufanyia hivi, atatufanyia hivi. Muangalie na Mungu. Wewe utakufanywa na fulani, utakufanywa na Mungu. Shukuru Mungu akiwa amekujalia, amekutunga wewe, huyu wampa nasaha na huyu wampa nasaha, basi ndio lako. In alaika illa balagh, ma alaika illa albalagh. Wewe lako nkubalighisha, lakini sio kumwambia huyu, kumpongeza huyu, umpongeze kwa lipi? Kuna lipi la kheri ambalo kwamba wamuona amepata? Mtihani hunu. Wewe fikiri kuchaguliwa ndio kheri? Ni mtihani. Utakwenda kuulizwa wewe kwa kila step. Wewe ulitaka uchaguliwe usaidie, umesaidia kweli kweli? Na wewe utamnasihi, utamlaumu mahala ambako hakufanya sawa, utamlekeza, utamrekebisha. Kwa hiyo tumuogopeni Mwenyezi Mungu, viongozi wa dini. Nasaha yangu kwa viongozi wa dini, msitupoteze sisi tulioko nyuma yenu. Tukiwaona nyinyi mko mbele kupiga makamama wanasiasa na siasa, nyi kazi yenu waelekezeni sawa ni ipi, kheri ni ipi, na wasubirisheni wale wengine. Mbie ni kheri. Waswahili hukwambia likuepukalo lina kheri. Inshallah Mungu atakupa lenye kheri na wewe. Na huyu ambaye kwamba ajiona yeye amepata, mwambie haya ni majukumu Mungu amekupa, simama nayo vizuri, wa ila utakwenda kuulizwa. Lakini sio ujiweke karibu kwa ajili una malengo, sijui atakufanywa hili atakufanywa hili. Kuna na Mungu, kuna na Mungu. Tumwogopeni Mungu, twastahiki kumwogopa Mwenyezi Mungu, tusiwapoteze na wengine. Sisi wenyewe tumekuwa hatujali, muhimu sisi fulani, basi mimi wate nionekane mimi niko na fulani, na wengine ni maslahi. Alikuwa mrengo ule hakupata ile atakayo, meruka leo kwa mrengo unu nini, hufuata maslahi tu. La, haitakiwi namna hiyo. Qul amantu billahi thumma istaqim. Istiqama, al-istiqama khairun min alfi karama, kuwa na msimamo. Tutakuja insha Allah kuyazungumzia majukumu yatakiwao ya viongozi insha Allah taala, Mungu atakapokutuweka hai na uzima, kwa ndia nzuri, kwa ndia bora. Na yote tutataka mtu asimame na lile jukumu lake, asasa ndiye akaulizwa kwa Mola wake. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Adhani.